Meya mwenzangu anayetoka Blantyre, tunakwenda kushirikiana pamoja, kwa maana tunaenda kufanya urafiki wa miji, kwamba Dar es Salaam sasa itakuwa rafiki wa mji wa Blantyre, ni mji dada. Makubwa zaidi tunataka kujifunza kutoka kwao kuhusu swala la elimu, walifanikiwaje. Tunataka kujifunza kuhusu miundombinu, walifanikiwaje. Lakini pia na wao watapata nafasi ya kujifunza kutoka kwetu. Kwa waandishi wa habari, hakuna kubwa zaidi ya kujifunza. Tulipokuwa South Africa, Cape Town, tulisema mamea wote, hakuna haja ya kufikiri kuwa na marafiki kutoka Ulaya, abroad, kwa sababu miji yao imejengwa zaidi ya miaka 500, miaka 400. Kwa mfano sisi tuna urafiki na Hamburg, mji ambao umedumu zaidi ya mwaka 1821, una miaka zaidi ya 200, karibu si kama sio 300 unakwenda. Lakini Blantyre tutajifunza namna gani wanakusanya kodi, kwa sababu nchi zetu za Kiafrika zinafanana kabisa, na tutajifunza. Lakini kwa sababu ya umaskini wetu Afrika hii na miji yetu hii, tukijifunza kwao inakuwa ni best practice kuliko tunavyokwenda kujifunza Marekani, Asia na sehemu zingine. Sasa ujio wa hawa ndugu zangu ni hiyo, kuja kuona Dar es Salaam tumefikia wapi. Taona leo sasa tunasema waende wakaangalie Dar es Salaam, waone mwendokasi, waone tulipofika na sehemu nyingi ambazo kimsingi nyinyi wamepanga kutembelea. Watakuwepo hapa leo, kesho na kesho kutwa, kama sijakosea, waandishi wa habari watakuwa wanaondoka. Lakini wanaondoka kwa kitu gani? Niseme tu waondoke wakiwa wamejifunza ukarimu wa watu wa Dar es Salaam, lakini waondoke wakiwa wakiona tofauti ya sisi na wao. Lakini pia meya amekubali kwamba atatualika na sisi tutakwenda Malawi kwenda kujifunza nini na namna gani wanaendesha mji wao wa Blantyre. Na mimi nimekubali kwa ujumla kwamba nitafuatana na wao, kwa kuwa tumekuwa tayari madiwani wenzangu, tutakwenda kule kwenda kujifunza. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari.